Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo la kula njama ya kutenda kosa na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi. Mshtakiwa Mbowe amefikishwa katika mahakama hiyo na kusomewa mashtaka yake na wakili wa serikali mwandamizi wa mahakama hiyo Esther Martin akisaidiana na Tulimanywa Majigo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Katika shtaka la kwanza inadaiwa kuwa mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kati ya Mei na Agosti 2020 katika hoteli ya Aishi iliyoko mkoani Kilimanjaro. Katika shtaka la pili, mshtakiwa huyo anadaiwa kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi, kosa ambalo adaiwa kulitenda katika tarehe tofauti mwezi Mei na Agosti 2020 katika eneo lilipotajwa hapo awali. Hata hivyo, mshtakiwa huyo ambaye anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 63 iliyofunguliwa mwezi Agosti 2020 hakuruhusiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Aidha, wakili Martin amedai upelelezi umekamilika kwamba upande wa mashtaka unaandaa nyaraka kwa ajili ya kupeleka mahakama